Karibu sana na asante kwa kuwa mteja wa Dauda Herbal Medicine. Kwa kuwa wewe ni miongoni mwa wale ambao wangependa kufahamu kwa ufupi kuhusiana na dalili za upungufu wa nguvu za kiume, nimependa nikufupishie dalili hizo ili ujifahamu kuwa wewe ni katika wale ambao wana dalili ipi na ipi na ipi, ili baada ya hapo uweze kuchukua hatua ya kutibu tatizo linalokusumbua. Nisikilize kwa makini ili uweze kufahamu dalili ambazo zinamhusu mtu mwenye upungufu wa nguvu za kiume. Dalili ziko nyingi, lakini mimi nitazitaja dalili zisizopungua 15 na ufafanuzi mfupi mfupi. Dalili namba 1 ni kuwahi kufika kileleni. Ukijiona unawahi kufika kileleni kwa haraka sana, basi jua kuwa hii ni miongoni mwa dalili za upungufu wa nguvu za kiume. Dalili ya pili, kukosa hamu ya mapenzi, yaani kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa. Ukijiona unakosa hamu ya kufanya tendo la ndoa, fahamu kuwa wewe una upungufu wa nguvu za kiume. Kushindwa kurudia tendo la ndoa. Kushindwa kurudia tendo la ndoa, hii ni katika dalili. Hii ni katika dalili. Ukijiona unashindwa kurudia tendo la ndoa, basi jihesabu kuwa una dalili ya tatu. Dalili ya nne ambayo unatakiwa uifahamu pia ni uume kusimama kwa uregevu au kushindwa kusimama. Hii ni dalili ya nne ambayo unatakiwa pia uifahamu, ndugu mteja, ili usije ukanunua dawa bila kujua inaenda kukutibia tatizo lipi. Dalili ya tano ambayo pia wapaswa kuifahamu ni kuchoka sana baada ya tendo la ndoa. Kama umechoka sana baada ya kufanya tendo la ndoa, bali wengine mpaka anapata usingizi analala, hatimaye anageukia ukutani, anakuwa kama fundi rangi, anashindwa kurudia tendo la ndoa huyo. Dalili ya sita ambayo pia watakiwa kuifahamu ni kukinai kabisa au hata kusikia kichefuchefu. Yaani wewe unakuwa umelikinai tu lile tendo, yani huna habari nalo. Hii ni katika dalili za upungufu wa nguvu za kiume. Dalili ya saba ambayo pia itegee vizuri sikio, kuhisi maumivu wakati wa tendo la ndoa au baada ya tendo hilo. Hii ni dalili ya saba, isikilize kwa makini. Lakini pia nikutajie dalili ya nane ambayo itakufanya pia uzidi kutambua una dalili zipi na uchukue hatua ya kujitibia, ni kuchelewa. Kuchelewa sana kufika kileleni au kushindwa kufika kileleni kabisa. Yaani unachelewa sana kufika kileleni au unashindwa kabisa kufika kileleni, kwa maana kwamba wewe unalifanya lile tendo la ndoa lakini haumwagi zile shahawa au haumwagi mbegu za uzazi. Hii ni katika dalili. Lakini dalili ya tisa ambayo pia wapaswa kuifahamu ni kukosa pumzi na uchangamfu wa mwili katika utendaji. Kukosa pumzi na uchangamfu wa mwili katika utendaji. Hii dalili wanayo hasa baadhi ya watu ambao watu wenye miili mikubwa na watu wengine, dalili hii wanayo sana. Dalili hii inahusu sana watu hao. Hii ni katika dalili za upungufu wa nguvu za kiume. Lakini dalili ya 10, uume kusinyaa mara tu baada ya kutolewa ndani ya sehemu za siri za kike. Sehemu za siri za kike. Yaani baada tu ya uume kutolewa unakuwa umesinyaa na kulegea. Hii ni katika dalili, kuwa makini katika kuielewa ili ujifahamu kwamba una dalili zipi. Dalili nyingine ambayo ni dalili ya 11, uume kusinyaa pindi inapotokea activity yoyote na kiungo ama organ nyingine ya mwanaume wakati wa tendo la ndoa. Hii ni katika dalili ambazo unatakiwa uzifahamu. Dalili ya 12, uume kutokuwa na uwezo wa kusimama wenyewe bila kushikwashikwa ama kutomaswa kwa muda mrefu. Dalili hii wanayo wengi sana katika watu. Kwa hiyo isikilize vizuri na uifuatilie. Kwa kuwa dalili ni nyingi, nitamalizia na dalili ya 13, 14 pamoja na 15. Dalili ya 13, ambayo unatakiwa uifahamu ni uume kusinyaa ukiwa ndani ya tupu ya mwanamke. Uume kusinyaa ukiwa ndani ya tupu ya mwanamke. Hii ni katika dalili za upungufu wa nguvu za kiume. Tunaposema nguvu za kiume haimaanishi kwamba utashindwa kubeba kilo 200 au utashindwa kukimbia mbio nyingi au utashindwa kubeba mavitu mazito kama kubeba chuma. Unaweza ukawa unaweza kubeba chuma, unaweza kucheza boxer na mfano wake, ukawa una nguvu za kutosha, ni bouncer. Lakini tunapozungumzia nguvu za kiume tunakusudia upande huu mwingine kabisa ambao inawezekana mtu akawa ni bouncer, mchezaji mpira mzuri, mwanariadha mzuri, ana nguvu za kutosha, anabeba vyuma vya kilo 500, lakini tunamwambia huyu ana nguvu za kiume endapo atakuwa ana hizi dalili ambazo tunazozielezea. Namalizia kwa dalili ya 14 pamoja na dalili ya 15, mwanaume kutokuwa na uwezo wa kufanya tendo la ndoa katika baadhi ya mitindo. Hii ni dalili ambayo inawasumbua baadhi ya wanaume, hasa wale ambao tayari wameshapitia ile michezo ya masturbation. Dalili ya mwisho kwa wakati huu ili kuokoa muda ni kushindwa kabisa kusimamisha uume. Ikiwa unashindwa kabisa kusimamisha uume, basi wewe jifahamu kuwa una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Ningependa niishie hapa ili ndugu yangu mteja nisikurefushie sana mazungumzo ili uweze kudhibiti dalili hizo, na nitapenda uchukue peni na karatasi udhibiti dalili zile ambazo zinazokusumbua wewe, kisha uniorodheshe kwamba mimi nina dalili namba 1, dalili namba 2, dalili namba 3, au nina dalili hii, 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 hii na hii. Alafu baada ya hapo nitaomba unitumie majawabu hayo katika inbox yangu ili niweze kukupatia tiba, kwa sababu tunayo tiba inaitwa Fataki Plus. Hii ni tiba kabisa yenye kutibu moja kwa moja tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Hizi dalili tulizozitaja zinasababishwa na visababishi vingine mbalimbali. Kwa ujumla tunasema tatizo hili la upungufu wa nguvu za kiume lina visababishi mbalimbali. Hapa nimekutajia dalili za mtu mwenye hili tatizo, sijakutajia zile sababu za tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Nadhani utafuatilia katika makala zetu nyingine tulizozitoa huko nyuma ili kufahamu zaidi kuhusiana na tatizo hili. Asante na karibu sana, na asante kwa kuwa mteja wa Dauda Herbal Medicine.